Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Leo tuko katika kijiji cha Mgao, kata ya Naumbu, halmashauri ya Mtwara, mkoa wa Mtwara, ambapo leo hii tumetia timu kwa ajili ya kuja kujionea uzinduzi wa timu ya Red Scorpion ambayo inapatikana katika kijiji hiki cha Mgao. Wakati huu ikiwa imefanya sherehe mbalimbali. Moja ya sherehe ambazo zimefanyika katika siku hii ya leo, wamefanya uzinduzi wa tawi la Red Scorpion, lakini pia wamefanya utambulishaji wa wachezaji katika kijiji hiki cha Mgao. Lengo ya klabu hii ni kucheza ligi daraja la 4, ligi daraja la 3, ligi daraja la 2, lakini pia na la kwanza. Malengo ni kufika ligi kuu ya NBC Premier League ambayo inashiriki ligi kuu nchini Tanzania. Utakwenda kuwasikiliza viongozi ambao wanaiongoza timu hii ya Red Scorpion. Mbali na hayo yote ambayo yamefanywa, kuna mchezo wa hisani ambao unachezwa kati ya Red Scorpion lakini pia Mtwara City ambayo inapatikana pale manispaa Mtwara Mikindani. Mimi naitwa Haruni William kutoka Faida Online TV.
Kwa jina naitwa Isa Mfaume. Nipo katika kamati ya uongozi ya Red Scorpion. Leo tarehe 30 nafikiri tumefungua kibao chetu, lakini pia tuna tamasha la kuazimisha timu yetu katika ufunguzi wa timu yetu. Nafikiri ndio kikubwa ambacho kimetukusanya leo katika uwingi huu wa watu unaoona ni katika jambo hilo la kufungua tamasha hili la Scorpion Day. Unajua unapoanzisha kitu unakuwa na malengo. Na malengo ya timu yoyote nafikiri kama sitakuwa nimekwenda tofauti ni kufika hatua za juu zaidi. Kwa maana sasa hivi ndio tumezindua hii timu rasmi na lengo letu tuende tukashiriki ligi daraja la 4 ngazi ya wilaya, lakini pia tuingie ligi daraja la 3 ngazi ya mkoa. Nafikiri huenda tukawa mabingwa wa mikoa katika miaka miwili ijayo. Tukishaingia kwenye ligi ya mabingwa wa mikoa tayari tutafute ligi daraja la 2 ngazi ya taifa, na hapo moja kwa moja tuingie katika ligi daraja la kwanza ngazi ya taifa na kutafuta kuingia katika NBC League. Kwa hiyo lengo letu ni kufika hatua ya juu zaidi ya vilabu vyetu vyote nchini. Kwa hiyo kila Mtanzania anapoanzisha klabu lengo lake ni kucheza ligi kuu Tanzania bara, na hiyo ndo lengo letu na target yetu iko hivyo. Tuliendelea na mchakato wa ujenzi wa kibao hiki ambacho kimegharimu shilingi 840,000. Kulingana na malighafi ambayo imeenda huku ni nyingi. Ukikiona hichi kibao utakiona kama ni kidogo, lakini malighafi zilizoingia hapa, kwa sababu kuna nondo, kuna zege hapa ndani na cement iliyotumika si chini ya 840,000. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza kusema kina gharama, na hii yote tumekubali kwa sababu lengo letu ni kufika kule ambako tunatarajia.
Kwa majina mimi naitwa Ahmad Hassan Nguluni, ni msemaji wa timu hii ya Red Scorpion. Kwanza nashukuru kwa kupewa nafasi hii ya kuzungumza kama msemaji. Na unapozungumzia Red Scorpion, hii ina maana ya nge mwekundu. Na nge mwekundu huyu tunasema mpaka kufikia hivi sasa timu yetu ina umri wa miaka 6 toka kuanzishwa. Ilianzishwa ikiwa na wanachama 17 na mpaka hivi sasa ina wanachama kila kona ya mji huu na nje ya mji huu pia. Na lengo na madhumuni ya timu hii ya Red Scorpion ni kuhakikisha tunajisajili kwa chama cha mpira wilaya ili kujulikana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunapojisajili kila mtu anakuwa anajua kwamba timu hii ipo kwenye ubora upi hasa, kwa maana kwamba inafahamika katika ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa kwa ujumla. So na ndio maana katika ugeni wetu sasa tukawaalika viongozi wa chama cha mpira ngazi ya wilaya akiwemo ndugu Salum Telela pamoja na Juma na Ngomwa, kwa sababu hawa ni viongozi wakuu wa chama cha mpira wilaya, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakuja kuona yale ambayo tumeyadhamiria kuyafanya katika mji huu wa Mgao. Tumepanga kila baada ya mwaka tarehe kama ya leo tarehe 30 Agosti tuweze kufanya tamasha kama hili ili kila mtu aweze kufahamu kwamba yes, Red Scorpion kuna kitu wamedhamiria hasa. Wapenzi mashabiki na hasa viongozi wenzangu, ni kwamba tujenge tu ule umoja, tujenge ule umoja ili kuhakikisha timu hii tunaipeleka mbele, kwa sababu lengo sasa ni kuifikisha hatua moja nyingine tofauti na hii hapa ambayo today tumeianza. So tunategemea kupata mafanikio yaliyokuwa makubwa zaidi huko mbeleni, kwa sababu tumejipanga kisawasawa kama viongozi ili kuhakikisha tunajulikana ngazi ya mkoa na kitaifa kwa ujumla. Na ndio maana tukasema Hatukurupuki. Hii neno hatukurupuki kwa maana kwamba tumechagua kuona kwamba hiki neno tukiweka hili neno kwenye ndani ya t-shirt zetu, basi tutakuwa watu ambao tumeimarika kila upande. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi nawaambia tu tuwe pamoja ili kuhakikisha mwakani na tuiendeleze timu hii ya Red Scorpion inshallah.
Kwa jina naitwa Juma Nangomwa, katibu wa shirikisho la mpira wa miguu wilaya ya Mtwara. Nishukuru kwamba Red Scorpion ni miongoni mwa timu ambazo zinajaribu kufata taratibu za kushirikiana na chama cha mpira kwenye mambo yao, kwa sababu sisi tulipata barua ya kualikwa kuja kushiriki kwenye hili tukio, tukiwa kama ni sehemu ya wadau wa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa baada ya kupata barua yao ya kuombwa na sisi kama shirikisho kuja kushiriki, tukasema sio mbaya kama tukifika kwa ajili ya kuja kutoa sapoti kwa hawa wadau wenzetu wa mchezo wa mpira wa miguu ambao leo wamedhamiria kufanya sherehe kwa ajili ya kufikisha miaka 6 kama sikosei ya tangu timu yao imeanzishwa. Kwa hiyo sisi tukasema ni kama ni wadau wa mchezo, tukasema tuje kwa ajili ya kutoa sapoti ya hiki ambacho leo wanakifanya. Sisi tunafanya ulezi wa timu, lakini tunawashauri katika masuala mbalimbali ya kimichezo. Kwa mfano, timu zetu nyingi tulizokuwa nazo ni timu ambazo hazijasajiliwa. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu namna gani ambavyo wao wana uwezo wa kusajili timu zao zikawa timu rasmi ambazo zina uwezo wa kushiriki kwenye mashindano rasmi ambayo yanapatikana ya kiserikali, kwa mfano ligi daraja la 4, ligi daraja la 3, ligi daraja la 2 na mashindano mengine ya kitaifa. Kwanza niwapongeze kwa jambo kubwa ambalo leo wamelifanya. Hamasa ni kubwa, wadau ni wengi, lakini pia kwa taarifa niliyokuwa nayo hapa kuna timu mbili. Lakini nimeona namna timu zote mbili namna wanavyoshirikiana. Kwa jambo kama hili ni jambo zuri, kwa sababu mpira ni mchezo wa furaha.
Naitwa Ashura Ngasha kutoka kijiji cha Mgao, Mtwara vijijini. Najisikia furaha na nipo na furaha toka mchezo umeanza mpaka saa hizi. Asubuhi tumefika, tumeletaleta kuni tukaanza kupika mpaka saa 6 tukapakulia chakula tukala mpaka saa 8 ukaanza utambulisho wa wachezaji na mpaka saa hizi mechi ipo uwanjani. Viongozi, ninachoomba ni sapoti. Timu yetu bado ni ndogo. Tunahitaji usapoti wa kutusaidia mambo mbalimbali katika timu yetu ili tupate kuinuka kwa juu.
Kwa jina naitwa Mariamu Isa, mzaliwa wa kijiji cha Mgao, mshabiki wa Red Scorpion. Mimi nikiwa kama mshabiki wa Red Scorpion najisikia furaha kuwepo na mashindano haya ya Red Scorpion. Matarajio yangu nione timu yangu inapanda ligi kuu, inapanda daraja, inachezea ligi kuu mashindano ya Tanzania bara.
Mimi naitwa Haruna Isa Mtoto, niko Mgao. Dhamira yetu kwanza, toka tumeanzisha hii timu, hili tamasha kama hili bado ilikuwa tujaanzisha, lakini nadhani kwamba sasa hivi tulikaa tuliumiza vichwa sana, tukasema kwamba tuanzishe tamasha ambalo tutawakusanya watu wengi ambao wakutujua sisi ni wana Red Scorpion, lakini ni malengo yetu kwamba yani tusiishie hapa ambapo tunaanza. Lengo letu tuonekane na watu mbalimbali ili tuwapate wadau ambao wataiwezesha timu. Hata hivyo, maana yake kwamba tusionekane kwamba kama ni wanyonge ni vijijini, na wakati vijijini unaweza ukaandaa kitu alafu hata watu wa mjini wakajua kabisa kwamba hawa wana makusudio gani. Lengo ni kufanikiwa.
Mtazamaji wa Faida Online TV, kama ulivyowasikia viongozi kutokea hapa maeneo ya Mgao, kata ya Naumbu, halmashauri ya Mtwara, mkoani Mtwara. Mimi sina la ziada, naitwa Haruni William wa Faida Online TV. Nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.